Serikali imekana kuzuia uingizwaji wa bidhaa za nje hapa nchini na kusema ilichokifanya ni kuweka utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba soko la bidhaa zinazozalishwa hapa nchini linalindwa kwa maslahi mapana ya taifa. Hayo yamesemwa na Waziri wa Viwanda na Biashara Joseph Kakunda huko jijini Arusha alipokutana na waandishi wa habari katika ziara yake ya kutembelea eneo la Longido ulipo mpaka wa Namanga unaozitenganisha nchi za Tanzania na Kenya. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Kauli ya Waziri Kakunda inakuja wakati kukiwa na malalamiko kutoka kwa wafanya biashara na wateja kuhusu kuadimika kwa baadhi ya bidhaa ambazo awali zilionekana kutapakaa sokoni.
Kuna bidhaa ambazo zilikuwa tunaziuza lakini sasa hivi zimeadimika, kama vile maziwa. Kuna ambayo yalikuwa yanatoka nchi jirani, lakini sasa hivi tena hatuyaoni na tunapata usumbufu kwa wateja, maana wanaulizia kwa wingi, lakini kunakuwa hamna. Alafu pia kuna bidhaa zingine ambazo pia zilikuwa zinatoka nje, tulikuwa tunazipata kwa bei nzuri kidogo, lakini sasa hizi tunashindwa kuziuza kwa sababu bei imekuwa juu na hatujajua kwamba ni shida ni nini, labda ni kwa ajili ya bei zilivyokuwa kwenye kuvusha mpaka au shida ni nini.
Unakuta ile bidhaa ambayo ulikuwa nayo unahitaji na watu wengi wanaipenda zaidi, lakini pale kwenda kuichukua nje ya Tanzania, ile hela kuilipia kule na kuileta hapo kuja kupandisha ile bidhaa bei, watu wataikataa. Na pia ukumbuke pia bidhaa ikipanda bei, wateja wanapoteza, maana wameshazoea bei ile ile ambayo ni ya kila siku, na kwamba wateja wakipotea, ile bidhaa unavyozidi kukaa nayo muda wake unakwisha.
Akitolea ufafanuzi swala hilo, Waziri wa Viwanda anasema zipo bidhaa ambazo taifa limejitosheleza na hivyo serikali kuamua kuzipandishia ushuru bidhaa za aina hiyo hiyo kutoka nje, hatua itakayosaidia kulinda soko la ndani.
Sisi hatujazuia uingizaji wa maziwa kutoka nje. Na nje ni wapi unazungumzia? Ukizungumza nje ni nje ya Afrika Mashariki, ndo nje. Lakini ndani ya Afrika Mashariki sio nje. Kwa hiyo huwezi kusema maziwa kutoka Kenya yametoka nje, hamna. Hii imetoka ndani ya Afrika Mashariki, ni ndani ya nchi. Ni sasa ni kwamba ndani ya nchi. Isipokuwa tu kinachotakiwa ni viwango. Lazima viwango vya kitaifa ambavyo vinasimamiwa na TBS vifikiwe na vinasimamiwa na TFDA, ile taasisi ya udhibiti wa chakula, vyakula na madawa.
Mbali na kuadimika kwa baadhi ya bidhaa, vilevile wafanya biashara na wateja wameeleza kupanda bei maradufu kwa baadhi ya bidhaa kutoka nje ya nchi tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.